Na hii mtu ambaye ni mkora ambaye yuko US. Wewe wacha kae tu kapige kelele huko US, lakini akikuja hapa Kenya tutamshika.
Sijaona.
Hatumuogopi. Gachagua tutamshika wewe. Wewe kuja Kenya tutakushika. Hiyo puzi yako ambayo unaongea US, ongea na Trump, hakuna kuna Trump atakusaidia. Hapa ni Kenya, hapa si US. Sisi tulisema hapa Jacaranda, hatuwezi fanya na US, tunaweza fanya na Russia ama China. Hao ndio wameharibu Kenya hii, hao watu wa US. Tutafanya North Korea, China ama Russia. Hata hii Kenya mzungu ameandika nani? Si hapa mzungu wa China, wa Hindi, ndio andika tu Kenya hii. Wazungu wakiandika watu wanataka wale wako na degree na masters. Watu nani wawili?
Eh? Hii Kenya ni watu wawili wako na degree na master.
Ah ah. So mimi nataka nikwambie hapa. Sisi kama watu wa Kenya, mimi nitakuwa mstari wa mbele kusupport serikali hata kama sijaenda State House. Because najua mimi si sangwenya na mimi nakula haki yangu. Na mimi nasema na Wakenya ya ukweli. So hatuta threateniwa na watu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni wale mtu ambayo sasa anangoja kifo yake. Alimpichiwa hata hawezi simama hata chief kitu yote ya serikali. Bahati yake alitengeneza pesa kaiba wakati wa Moi ndiye anakula saa hii. So ache kuthreaten watu hapa Kenya, ati anajaribu kuambia huko watu wa US ati, my friend. Rigathi Gachagua wewe ukiingia airport tu pap tunakuweka ndani. Alafu wewe Osoi. Hata mimi pia nilikuwa former KDF. Na sijawahi sema hapa Jacaranda. So wewe umekuwa former KDF unakuja kupiga kifua. Tutakutana na wewe mundu kumundu. Wewe wacha kuthreaten watu Kenya hii. Osoi hapa Jacaranda iko na wa polisi wengi na KDF na Recce Squad. Tuko hapa Jacaranda. So usikuje na ujinga hapa kama ati wewe ni mwanajeshi. Wanajeshi wa nini? Wewe kwa ndani, wewe uende kodi yako ukae huko kidogo. Thank you very much.